Waheshimiwa Wabunge, taarifa ya kamati inaonyesha wazi mambo yanayowahusu waheshimiwa wawili, Mheshimiwa Susan Lyimo na Mheshimiwa Anatropia Theonest, namna yalivyotokea, kwao sina haja ya kuyarudia. Lakini kiti ama spika kwa kuzingatia kanuni ya 5 na 72 aliona kwa sababu wabunge hawa walionyesha wanao uwezo wa kuthibitisha madai yao, akalipeleka jambo hili kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ili waheshimiwa hawa wapeleke ushahidi kule na kamati hii ikafanye kazi kwa niaba ya bunge kama hawa watu wanaweza kuthibitisha kwa mujibu wa kanuni ya 63(8). Kwa hivyo kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ilichofanya imeleta taarifa kwa kuwa spika aliagiza humu bungeni kwamba upelekwe ushahidi wa maandishi kwenye kamati. Sasa kwa mujibu wa kanuni hii ya 63(8), kamati imetoa taarifa kwa spika na kwa bunge, lakini pia imependekeza adhabu kwa sababu adhabu inayoweza kutolewa na spika katika mazingira haya ni kumsimamisha mbunge kutohudhuria vikao vya bunge visivyozidi vitano. Kwa upande wa Mheshimiwa Susan Lyimo, kamati imependekeza kwa spika kwamba asihudhurie vikao vitano, na kwa upande wa Mheshimiwa Anatropia Theonest, kamati imependekeza kwa spika kwamba asihudhurie vikao vitatu. Sasa kwa mujibu wa kanuni hii ya 8, adhabu hiyo haitolewi na kamati, inatolewa na spika baada ya kushauriwa na kamati ambako alisema wakathibitishe. Sasa taarifa hii ya kamati imeonyesha kwamba wabunge hawa wawili hawakuweza kuthibitisha ukweli wa yale walioyasema bungeni. Kwa sababu hiyo kwa mujibu wa kanuni hii ya 63 fasili ya 8 wanakutwa na hiyo hatia kwamba walisema uongo bungeni kwa sababu wameshindwa kuthibitisha yale walioyasema. Sasa kwa mujibu wa hii fasili ya 8, kiti kinakubaliana na mapendekezo ya kamati na kwa hivyo kinatoa adhabu hiyo ya kumsimamisha Mheshimiwa Susan Lyimo vikao vitano na Mheshimiwa Anatropia Theonest vikao vitatu.